Usikose kusubscribe, kulike na kucomment channel hii ili uweze kupokea neno la Mungu siku hadi siku. Mungu akubariki.
Sanguine. Sanguine ni mtu yeyote anayejipenda, mpenda sifa, muongeaji sana. Sio hata kama hapa tunao wanapenda sifa, lakini ni waongeaji kweli kweli, alafu ni watu wa mizaha mizaha. Uliokoka utakiwa kuwa mtu wa mizaha mizaha. Zile lugha lugha mizaha ni lugha ni lugha lugha fulani hivi. Haitakiwi mtu uliokoka uwe na mizaha. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Tunaelewana? Hebu tuwe na lugha nzuri. Lakini sifa yake nyingine nzuri ni mchangamfu wakati wote, na ni mtu mchekeshaji. Lakini sifa yao mbaya ni watu wasio na msimamo. Sanguine hana msimamo, ni mwepesi kusahau majukumu. Mmepanga hivi, oh, nilisahau. Huyo ni sanguine huyo. Sifa yake nyingine ni kwamba ni mtu anayeweza kuifurahisha familia yake, anajali watu kwanza. Sanguine yoyote ana sifa nyingine, ni mwepesi kupata marafiki. Sanguine ni mwepesi kupata marafiki. Kwa sanguine akiwa mfanya biashara ni mzuri sana, ukimweka dukani kwako wateja watakuwa wanakuja mara kwa mara. Sawa? Kwa tunapotaka kufanya biashara, tafuta mtu wa namna gani. Sanguine atakufaa sana kwenye duka. Sanguine akiwa konda wa daradara yako, abiria watakuwa wanajaa kwenye hiyo daradara au kwenye hiyo bajaji. Sawa? Lakini anahitaji maeneo mengine ya kumrekebisha. Usemaji semaji sana na upungue. Maana sanguine hata akiingia kwenye nyumba yako hataheshimu kwamba yuko mbele ya mumeo ama mkeo, ataleta utani. Ndio shida ya sanguine nao. Sawa? Kwa sanguine unaangalia kwamba nimeingia nyumba ya mtu, maneno yawe machache. Tunaelewana? Tunaelewana? Sanguine yeye hana utaratibu, hana mpangilio wa mambo, hana mpangilio, anahitaji kuongozwa. Anaweza kutoka asubuhi kufika jioni akasema nilikuwa busy sana, lakini mwambie alichokifanya. Hakipo alichokifanya cha maana. Huyo ndio sanguine, hana utaratibu wa mambo. Sifa yake nyingine ni mtu wa kujitolea. Sanguine sio wepesi wa hasira, ila sanguine akikutana na mambo magumu wanalia, yaani wao ni kulia. Sanguine yoyote anabadili tatizo kuwa kitu cha kawaida. Usitegemee sanguine ashughulikie tatizo, huwa hawashughulikiani matatizo. Sanguine shida yake nyingine, anapenda kujibu maswali hata ya watu wengine. Yaani ni msemaji tu, hata anaulizwa huyu anajibu yeye, linaulizwa hili anajibu yeye. Kwa hiyo hapo mnaweza kumsaidia sanguine. Bwana msaidie sana. Kwa sababu ana hasira haraka, anafanya maamuzi pasipo kufikiri. Anafanya maamuzi pasipo sanguine, anafanya maamuzi pasipo kufikiri. Sanguine anapoanza kazi, sanguine anaanza kwa mbwembwe. Ukimkuta mhubiri ni sanguine, siku anapoenda kuanzisha labda ni kazi, ataanza kwa mbwembwe kweli kweli. Unaweza kufikiria leo anakamilisha. Ndivyo walivyo kina sanguine, wanaanza kwa mbwembwe. Yaani anapoanza kuanza duka, kila mtu anajua sanguine anaanza kuanza duka.